Haleluya.
Amen.
Laana za kushirikishwa.
Amen.
Ziko aina nyingi za laana, lakini siku ya leo tunaangalia laana za kushirikishwa.
Amina. Amen. Amen.
Kumbe laana unaweza ukashirikishwa baina ya mtu na mtu mwingine.
Amen.
Sema amina.
Amina.
Baada ya Mungu kumweka Adam na Hawa kwenye bustani ya Eden, akawapa maagizo mbalimbali na kuwakataza mambo mbalimbali kwamba wasiyafanye.
Amen. Amen. Amina.
Mojawapo lilikuwa ni kula mti wa tunda la mti wa katikati.
Amen.
Sema amina popote ulipo.
Amina.
Akiwaambia kwamba mkifanya hivyo hakika mtakufa.
Amen. Amina.
Shetani akiwa ni mwerevu kuliko wanyama wote, akiwa ni mjanja kuliko vitu vyote, akavaa mwili wa nyoka, akaenda pale bustani ya Edeni, akasema na Hawa, akamwambia ati hivi ndivyo mlivyoambiwa ya kwamba matunda ya miti ya bustani ya Edeni msiale.
Amen. Amina. Amen. Amina. Amen. Amen. Amina. Amen. Yes.
Hawa akamwambia hapana, matunda yote tumeruhusiwa kula, ila tunda la mti wa katikati ndilo tumekatazwa kwamba tusilile, maana tukila tunda hilo hakika tutakufa.
Amina. Amen. Ndio. Amina. Amen. Amina.
Nyoka akamwambia, sikiliza, Mungu amewakataza jambo hili akijua ya kwamba mkila tunda hili mtajua, mtakuwa werevu, mtajua mema na mabaya, na mtakuwa kama yeye.
Amen. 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 Amina. Amina. Amina.
Ndipo alipomshirikisha laana, akaanza kumpa tunda akala.
Amen. Amina.
Asilimia kubwa ya madhara tunayotembea nayo ni laana za kushirikishwa.
Amen.
Kwa kupitia maneno ya watu tunaingia kwenye laana.
Amina. Amen.
Kwa kupitia mambo ya watu tunaingia kwenye laana.
Amina. Amen. Amina.
Zipo mambo mengi zimetutesa kwa ajili ya kushirikishwa laana.
Amen. Ndio.
Wengine wamepata magonjwa kwa ajili ya kushiriki laana.
Amina. Amina.
Wengine wamekuwa mafukara kwa ajili ya kushiriki laana.
Amen. Amina.
Wengine wamerudi nyuma katika imani kwa ajili ya laana za kushirikishwa.
Amen.
Leo Yesu ameniagiza, nenda kashughulike na laana za kushirikishwa.
Amina. Amen. Amina.
Wapo wengi wamekufa moyo kwa sababu ya kushirikishwa laana hizi.
Amen.
Ni lazima kwanza zishughulikiwe ili watu wapate kumtumikia Mungu, ili watu wapate kutembea katika mambo mazuri ya Mungu.
Amina. Ndio. Amina.
Sema amina popote ulipo.
Amina.
Sema ameni mpaka wachawi wako wapigwe.
Amina. Amina.
Biblia inasema mauti na uzima vipo katika uweza wa ulimi wako.
Amen. Amen.
Wapendwa, mauti imetupata kwa sababu ulimi wetu ndio umeleta mauti.
Ndio. Amina.
Watu wengi wamekosa kufanikiwa kwa sababu ya ulimi zao.
Ndio. Amina.
Inawezekana kuna laana ulijitamkia mwenyewe ya kwamba mimi siwezi kufanikiwa.
Ndio. Amina.
Laana ile unatembea nayo.
Amina.
Kuna maneno ulijitamkia mwenyewe kwamba hii kazi mimi sitaiweza.
Ndio. Amina.
Ndio sasa laana inatembea na wewe.
Ndio.
Kuna wengine wamesoma wakajitamkia wenyewe kwamba kozi hii niliyochukua sijui kama nitapata kazi.
Amina. Amina. Ndio.
Kuna wengine wanasema kwamba mimi katika ukoo wetu huwa hatuolewagi, sijui kama nitakuja kuolewa.
Amina. Ndio. Amina. Amina.
Imegeuka kuwa laana, imewatesa muda mrefu na wamekuwa wakiomba lakini hakuna matokeo.
Ndio. Amina. Amen. Amen.
Biblia inasema ni lazima hiyo laana ivunjwe kwanza ili upate kufanikiwa.
Ndio. Amina.
Hiyo laana lazima uitengue mwenyewe ili upate kusonga mbele.
Amina. Ndio. Amina.
Maneno uliyotamka si maneno aliyotamka mtumishi.
Amina.
Maneno uliyojisemea sio maneno aliyokusemea mtu. Wewe mwenyewe kwa maneno yako umejiletea mauti.
Amina. Ndio. Amina.
Leo nataka utamke sasa hiyo mauti ikapate kuondoka.
Ndio. Amina.
Nataka uitamkie kazi yako, nataka utamkie huduma yako, utamkie uchumi wako.
Amina. Amina. Amina.
Inawezekana ulitamka uchumi ukafa.
Ndio.
Leo tamka uzima juu ya uchumi wako na laana ya umaskini itaondoka.
Amina.
Nasema ukitamka uzima, lazima vilivyokufa kwako vikainuliwe, vilivyokufa kwako vikafufuliwe, vilivyokufa kwako vikainuke tena.
Amina. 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 Amina.
Sema amina popote ulipo.
Amina.
Sema amina mpaka wachawi wasikie.
Amina.
Biblia inasema nyoka alikuwa amevaa umbo.
Amen.
Ni lazima tujue kwamba sasa hivi shetani anavaa maumbo mbalimbali.
Amen. Amina. Amina.
Anaweza akamvaa hata rafiki yako, akamvaa jirani yako, akamvaa ndugu yako, ili mradi apate kukuingiza katika laana.
Amen. Amina. Amen. Amina.
Maandiko yanatuambia mshtaki wenu Ibilisi ametupwa duniani ili kuwashtaki mbele za Mungu mchana na usiku.
Ndio. Amina. Amen.
Kila wakati unapotembea, unapoenda kazini, popote pale shetani unamkuta katika sura mbalimbali.
Amina. Ndio. Amina. Amina.
Unaweza ukamkuta yuko kwenye sura ya kiti chako, unaweza kawa kwenye sura ya kalamu unayotumia, anaweza akaja kwa sura ya mfanyakazi mwenzako ili akupe neno asubuhi na mapema, akuingize katika laana.
Amina. Ndio. Amina. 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 Amina.
Usipende kusikia maneno ambayo adui ameyapanga ili kuvuruga siku yako.
Amen. Amina.
Na mimi leo ninashusha moto ukateketeze mapando ya laana yaliyopandwa kwa maneno, yamekufanya uoni mbele.
Amina. Ndio. Moto wa Yesu. Amina. Ndio.
Kila ukimuita Yesu haitiki tena, ukiomba hakuna matokeo.
Amina.
Ni kwa sababu ulipandiwa maneno nayo yenyewe yakakuingiza kwenye laana.
Amina. Ndio.
Leo natamka kwa jina la Yesu, kila pando la laana lililopandwa juu yako ling'oke kwa jina la Yesu.
Amina. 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 Amina.
Nasema ling'oke kwa jina la Yesu.
Amina.
Sema amina popote ulipo.
Amina.
Sema ameni mpaka wachanganyikiwe. Uko tayari kuharibu laana zote?
Amina. Tuko tayari.
Gusa jirani yako, mwambie kila laana uliyotamkiwa leo iteketee na kukuachia katika jina la Yesu. Unaweza ukaomba ukapindua wachawi, ukakanyaga na kupiga wachawi, lakini bado mambo ni yale yale, mambo yanazidi kuharibika.
Amen. Kabisa. Amina. Amen.
Kumbe kuna laana unatembea nazo. Huu ni mwezi wa 4, ni robo ya mwaka.
Amina. Amen.
Namba 4 imebeba mambo mengi.
Amina. Amen.
Una kama ulitamkiwa maneno na marehemu, mtu ambaye ameshakufa, kaburi lina pande 4, laana zinaishi ndani ya kaburi na ndio zinaleta mauti juu yako.
Ndio. Amina. Ndio. Amina.
Leo tutapasua hilo kaburi katikati, laana zitakuachia katika jina la Yesu.
Amina. Amina. Amina.
Sema amina popote ulipo.
Amina.
Kuna mtu alitamkiwa tu kwamba asiwe anafanya kazi, kila wakati awe analala usingizi.
Amen. Amina.
Asubuhi ikifika, badala ya kuamka yeye ndio anavuta shuka, badala ya kutafuta kazi yeye ndio akulialia na kujilani siku nzima.
Ndio. Amina. Amen.
Hiyo roho leo ikuachie, na itakapokuachia Yesu atanyesha mvua ya baraka juu ya maisha yako katika jina la Yesu.
Amina. Amina. Ndio. Amina. Amina.
Sema amina popote ulipo.
Amina.
Tumsikilize Daudi anasemaje.
Kitabu cha Zaburi sura ya 19 na mstari wa 14.
Ehe. Maneno ya kinywa changu na mawazo ya moyo wangu yapate kibali mbele zako, e Bwana, mwamba wangu na mwokozi wangu. Haya ni maombi ya Daudi.
Amen.
Alipokuwa akisimama kwenye maombi, alikuwa akimwomba Mungu kila neno lake atakalolitamka likapate kuwa na kibali, na kila wazo atakaloliwaza likapate kuwa na kibali mbele zake.
Amen. Amen. Amina. Ndio. Amen.
Mara nyingi tumekuwa tunashindwa kumwomba Mungu na kwenda kutamka maneno ovyo ovyo, maneno hayapati vibali.
Amen. Amina.
Hata unapoenda kuomba lazima umuombe Yesu kila maombi utakayotamka yakapate kibali, kila wazo utakaloliwaza likapate kuwa na kibali.
Amina. Amen. Amen. Amina. Ndio. Amina.
Asilimia kubwa tumewaza mambo mazuri, tumepanga mambo ya kufanikiwa, lakini hayatokei kwa sababu hayana kibali.
Amen. Amina. Amina.
Sema amina popote ulipo.
Amina.
Tujifunze kuombea maneno tunayoyatamka.
Amen.
Ukiombea maneno yako, hata shetani hawezi kuweka maneno mabaya juu yako.
Amina.
Tamka juu ya maneno unayoomba kwamba Yesu, ni kila nitakalotamka likawe na kibali kwako kwanza. Likiwa na kibali kwako, najua na kwa wanadamu limepata kibali.
Amina. Ndio.
Lakini likikosa kibali Kwako, ujue na kwa wanadamu halitapata kibali.
Amina. Ndio.
Wewe ni mwimbaji mzuri, lakini nyimbo zako hazina kibali kwa sababu hujayaombea maneno ya nyimbo zako yapate kibali.
Amina. Amen. Amina. Amina.
Wewe ni mwongeaji mzuri katika biashara yako, hata unapoisemea biashara yako kibali hakionekani kwa sababu hujaombea maneno yako.
Amina. Ndio. Amen. Ndio. Amina.
Leo nataka nikutamkie, kila utakachotamka kikapate kuwa na kibali.
Amina. Amen. Ndio. Amina.
Ukitamka kufanikiwa, upate kibali cha kufanikiwa.
Amen. Amina.
Ukitamka kuinuliwa, upate kibali cha kuinuliwa.
Amen.
Yani kila jambo utakalotamka wacha likapate kibali.
Amina. Ndio. Amen.
Hata ukisimama mbele za maadui zako ukapate kibali kwa jina la Yesu.
Amina.
Sema amina popote ulipo.
Amina.
Haya ni maneno ya Daudi kwamba mawazo ya moyo wangu yapate kibali mbele zako na matendo yangu yapate kibali mbele zako.
Amen. Ndio. Amina.
Yupo mpaka wimbo watu wametunga kwamba mawazo yao yapate kibali, maneno ya moyo wao yapate kibali.
Amen. Amina. Amina. Ndio.
Kwa nini sisi tusiombee mawazo yetu?
Amina.
Kwa nini sisi tusiombee maneno yetu?
Amen.
Leo jifunze kwa jina la Yesu, kila neno upate kuliweka mbele za Bwana na hatimaye lipate kibali kwa jina la Yesu.
Amina. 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 Amina.
Hata kama ni mhubiri wa Injili, ni lazima uhakikishe maneno yako utakayoenda kutamka yanapata kibali.
Amen. Ndio.
Mtu yoyote, kiongozi yoyote, ni lazima maneno yake yapate kuwa na kibali.
Amina. Amen.
Lipo jambo unalifanya kwa ajili ya kusema, ombea kibali kwa hilo jambo.
Amina. Amen.
Kama hautaliombea kibali, matokeo yake utajikuta unakosa kibali na unajitamkia laana kwamba kwa nini mimi nimekuwa sio mtu wa kufanikiwa, mimi ni mtu wa kufa tu, mimi ni mtu wa kushindwa tu.
Amina. Ndio. Amina. Amina. Amen. Amina.
Ni kwa sababu haujaomba kibali kwa ajili ya hilo jambo.
Ndio. Amina.
Sema haleluya,
Hallelujah.
sema amina popote ulipo.
Amina.